Changamoto ambazo sisi kama mkoa wa Songwe tunaziona pale Tunduma kubwa ni swala la kiusalama. Na tunajua biashara inaweza kufanyika vizuri kama wafanyabiashara wana uhakika wa usalama wa wao wenyewe, lakini wa bidhaa zao pia.
Tatizo la clearance kuchelewa Zambia, hilo kwa kweli halituhusu sisi. Ingekuwa ni vizuri zaidi hawa watu wa wenzetu wa majirani zetu wa nje, yani upande wa Zambia, sisi kama gari zingetoka Dar es Salaam zikifika hapa zina cross bila kupaki hapo kwa muda mrefu, hili tatizo lisingekuwepo. Sasa gari zinapofika hapa ni lazima zipaki. Na Zambia ukisema bwana, mimi naogopa faini, nataka gari ivuke iende upande wa Zambia, mkakae nao nyinyi wenyewe huko huko, hawakubali, hawataki.
Kwa hiyo tukishaongeza ufanisi wa kazi, hayo matatizo na hizi gharama unazozisema za uendeshaji wa biashara na zenyewe zitashuka. Kwa hiyo kila mtu tunataka awajibike. Yaani kwa maneno mengine tunasema nyie wenyewe maagenti na transporter, kila mmoja aplay part yake vizuri kabisa, na tuna uhakika kila kitu kitakwenda vizuri.
Ofisi ya Waziri Mkuu kazi yake mojawapo ni kuboresha mazingira ya kufanya biashara, lakini nyingine ni kuratibu shughuli za serikali, yaani ambapo kuna shughuli ambazo zinahitaji wizara zaidi ya moja, sisi ndio tunaratibu zile wizara zikae ziweze kufanya maamuzi ya pamoja. Sasa nafahamu swala la mpaka hapa kuna wizara kama sita saba, kuta watu wa ardhi, watu wa miundombinu, watu wa mambo ya nje na watu wa mambo ya ndani, nyinyi watu wa fedha na tuseme na TAMISEMI ambao ndio wana ardhi yao. Sasa mimi ninachoahidi tisha mkutano wa hizi wizara zote tuone tunajipanga vipi kwamba hata hii one stop center ikiisha au post ikiisha, kama hatujasolve tatizo la wale watu ambao wamejenga kwenye no man's land, tutajikuta huku mizigo michache inapita huku, lakini mingine inapita huku.